Wacha nikwambie, ukijificha ndani ya mabawa ya Yesu ni vigumu sana kuwezwa hata na wachawi. Maana kuna watu ambaye hawakupendi, maana matendo yao yameoza. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wacha nikwambie, baada ya kupumzika, maandiko inasema ya kwamba na matendo yako yataandamana na wewe. Matendo yako yataandamana na wewe. Wewe ambaye unachukia watoto wa watu wengine, wacha nikwambie, nimekuja kukuambia leo ya kwamba matendo yako yataandamana na wewe. Wewe ambaye unapenda watu wafe, unataka tu wakufe, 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 na wewe unaendelea kuishi, nimekuja kukuambia kwamba matendo yako yataandamana na wewe. Matendo yako. Kuna watu ambaye wanaishi ni majirani, lakini hawaongeleshani. Mmekuwa na uadui. Leo Mungu amemleta askofu kutoka Mombasa akwambie waacha uadui na jirani yako. Na kwa sababu ya hiyo uadui tumeingiza mpaka watoto wetu wanaweza pata shida, ni kwa sababu ukiwa adui wa mtu mnatafutana katika uadui. Lakini nimekuja kukuonya ya kwamba acha. Hata kama hutaki nitakwambia. Tunajua mnaniangalia kwa macho ya Wayahudi, lakini mimi sijali. Kama mnataka kunipiga mawe mnipige, nitamsika mtumishi wangu na kisha nipande gari huyo, na sitapata accident njiani. Nitaenda salama kwa jina la Yesu, na watu wangu wataenda salama kwa jina la Yesu. Watu wamekaa kama wanyama na ni wanadamu. Dunia hii watu wamekaa kama wanyama. Wacha kaa kama mnyama. Jirani wako ndio mtu wa kwanza kukuokoa hata unapogonjeka. Jirani yako atakufaa wakati ndugu yako yuko mbali na wewe. Kula amani na ndugu yako. Tuokoke jamani. Nasema mabaya yote itamalizika wakati ambapo wewe utakubali Kristo aingie ndani yako. Uadui itaisha na mtapendana. Mimi sijui hapa Manyalani, lakini kwetu ukajenga kanyumba, umetoka Mombasa, ameleta majini, wanakupiga vita. Ukinunua kagari ukiendesha, siku hizi huyu amekuwa wa mapepo. Wacha nikwambie, gari ni kitu ya kawaida, na gari inaweza nunuliwa na mtu yoyote, na nyumba pia ni kitu cha kawaida. Nataka hapa siinuke manyumba makubwa makubwa, watu wajenge manyumba makubwa. Nasema watu waache kujificha kule Mombasa na Nairobi. Vijana wa hapa njooni muokoke, hakisha mrudi nyumbani mkajenge manyumba ya mafahari. Na yule anataka kuchomeka rohoni achomeke. Mwache kukimbia kwenu. Vijana sasa wanakimbia tu, wananunua maploti huko nje, wanajenga manyumba za mafahari. Bwana sifiwe sana. Akitokeselea nyumbani hata ana nyumba na hana mahali pa kukaa. Mimi nilikajenga kangu nyumbani na ninajitayarisha kujenga ile kubwa kabisa, ndio waseme niko na majini. Bwana sifiwe sana. Unajua kusema una majini ni vizuri sana, maana unaogopewa. Watu wanakuogopa. Hata hiyo nyumba yako hawawezi kuja kuroga usiku, maana wanajua wewe ni mchawi wa wachawi. Haleluya! Ukiwa na Kristo unakuwa mchawi wa wachawi, unawashinda kwa jina la Yesu. Maana wamekutafuta na kabiro, wamekutafuta na vioo vyao, na wameshindwa kukupata. Kila siku wanakutafuta, lakini mwisho wanaambulia utupu, hawapata, wakupate katika nitiaka yao. Wacha nikwambie, wachawi hawawezi pata mtu ambaye ameokoka katika nitiaka yao. Watakutafuta mpaka mwisho waseme sasa wewe ndio mchawi wa wachawi, na waanze kukupiga katika maeneo yako. Bwana asifiwe sana. Maana unaharibu kazi yao, unaharibu mipango yao. Bwana asifiwe. Nimekuja kusema mahali hapa ya kwamba Yesu anakupenda. Hata ukiwa mchawi, ukija kwa Yesu atakuokoa maisha yako na atakubadili maisha yako na utakuwa mtu mzuri. Kama mimi nilibadilishwa nikawa mzuri, hata wewe unabadilishwa kuwa mzuri. Bwana asifiwe sana.
Kwani unajua ni nani huyu anahubiri hapa mbele yenu? Ilikuwa kitu kingine kama shini, unasikia kama shini, kama shini, kama shini ya kupiga watu na kumaliza mimi, lakini Kristo akaniokoa. Bwana asifiwe sana. Kama aliniokoa mimi, hata wewe anaweza kukuokoa. Kama alinibadilisha mimi, hata wewe anaweza kukubadilisha. Wacha nikuambie, ukiona tunahubiri si kwamba tulikuwa watu wazuri sana. Yesu alitutoa hapo hapo kwa dhambi, mahali ambapo wewe umesama, tulitolewa hapo na tukabadilishwa. Kwa hivyo hata wewe leo Yesu anaweza kukutoa na kubadilisha katika jina la Yesu. Na muache kugombana. Nasema muache kugombana. Kugombana haina maana. Ukiona mtoto wa mwenzako ametoka town akiwa anaendesha, furahia. Na ukifurahia Mungu atainua wako pia. Nasema ukifurahia mtoto wa mwenzako, Mungu pia atakuinulia wako.
Hallelujah.
Usipofurahia mtoto wa mwenzako, ni nani atakuinuliwa wako?
Hakuna.
Na huyo mtoto anaweza kukufaa pia. Anaweza kuja kwako na akakubariki na sabuni, akakupa pesa ya sukari. Jameni, tukiishi hivyo hakika dunia itakuwa nzuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mambo ya uadui tuache, tumpende Mungu.
Mungu.
Na mambo ya uchawi tuache. Wacha watoto wetu waishi, watuzike sisi. Sisi wazee. Nasema wacha watoto wetu waishi, watuzike sisi. Watoto watuzike sisi, sio sisi wazee. Hata tumekuwa na mvi katika vichwa vyetu ndio tunazika wazee, ni makosa. Vijana muko, nimekuja kutangaza hapa ya kwamba hatutawazika watoto wetu vijana tena. I decree and I declare ya kwamba kuna kijana mwingine atakufa katika kifo ya ghafla. Sitaki kujua ni mpigo wa moyo, sitaki kujua ni aina gani, lakini nimekuja kusimamisha roho ya mauti na roho ya kifo kwa vijana wetu katika jina la Yesu. Hiyo ni roho ambayo inakuja kulemeza jamii, roho ambayo inakuja kulemeza watu ambaye wangekuwa wakuu katika mtaa. Na in the mighty name of Jesus tunailaani hiyo roho.
Kwa jina la Yesu.
Tunailaani hiyo roho kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tunailaani hiyo roho kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi itakuja kwa njia gani, lakini tunailaani kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Vijana wetu wataishi. Vijana wetu watainuka na watabarikiwa. Vijana wetu watakuwa wakuu katika nchi. Nasema vijana wetu watakuwa watu wakuu katika nchi. Unajua ni kwa nini hutaki kusema amen? Unajua ni kwa nini hutaki kusema amen? Kusema amen ni kuweka rubber stamp ya kwamba kifo inasimamishwa na vijana wataishi. Amen. Hatutazika watoto wadogo. Hatutazika wasichana wetu. Hatutazika vijana wetu. Wataishi wamtumikie Mungu. Wataishi wasaidie jamii zetu. Amen. Mungu akubariki sana. Lakini pamoja na mambo yote, muamini Kristo. Badilisha maisha yako. Geuza matendo yako. Kumbe matendo. Anything you do is recorded. Wacha nikwambie, chochote ambacho unafanya katika maisha haya, mbingu huwa inanakili tu. Umeua, inanakiliwa, umeua. Wewe una chuki na kusababisha watu wasipendane katika maeneo, inaandikwa. Matendo yako ni ya muhimu sana mbele za Mungu, na kwa matendo yako utahesabiwa haki, na kwa matendo yako utahukumiwa. Nasema mtaki kusema amen, lakini nimekuja kudecree ya kwamba kwa matendo yako utahesabiwa haki. Siku moja kwa matendo yako utahesabiwa haki. Penda kusaidia watu, penda kusimama na watu. Usione mtoto wa jirani amefukuzwa, alafu wewe ndio unaenda kueneza habari ameshindwa kusomesha mtoto. Ingia kwa mfuko, saidia hata kama ni 2,000, peana mtoto aende asome. Na akisoma huyu mtoto atakuja kusaidia wengine. Chini Mungu akubariki.
Na sijui kama mtanipenda tena. Mtanikaribisha tena huko kweli? Ama ndio mtasema basi kabisa, enda kabisa. Lakini Kaoya amenikaribisha hapa, mzee Kaoya amenikaribisha. Kama amekaribisha mtoto wangu na amesema shamba hili ni la mtoto, bado nitakuja hapa kwa maana niko na mwana hapa. Bwana asifiwe sana. Bado nitakuja, bado nitatembea tena. Na mzee Kaoya, Mungu akubariki sana. Ushauri wangu kwako, nataka tu nikwambie kwamba huyu ni binti wako, unampenda, umesema unataka kumuona na unapenda hata kukaa pamoja na yeye, lakini ombi langu tu kwako as a pastor, as a bishop, na kama mlezi au watoto, fanyeni yote yale ambayo mtafanya, lakini ruhusu huyu binti hakika arudi Mombasa kwa sababu ya kazi ambayo alikuwa ameendelesha na bwana yake, apate kuendelesha hapo. Baba, mimi ninakupatia 100%, hautakosa sukari.
Amen.
Nasema hautakosa sukari. Huyu binti atakutumia sukari na hautakuwa mzee ambaye umepoteza dira. Bwana asifiwe sana. Watakulea hao watoto. Amen. Hao watoto watakulea na watasimama pamoja na yeye. Jinsi amependa bwanake ndio jinsi amekupenda wewe. Jinsi alivyopokea bwanake ndio vile vile amekupokea, na kwa moyo wake wote. Amen. Pokeeni mtoto huyu vizuri, kaeni na yeye vizuri siku ile mtakaa hapa. Ikifika wakati, Bwana asifiwe. Mwache tu mtoto huyu arudi kwa kazi yake na Mungu atakubariki. Ukifanya hivyo, hiyo ndio ushauri wangu peke yake nakupatia. Amen. Baraka zako hazitakatika, zitaendelea kumiminika. Amen. Nasema sitakatisha, haitakatika, itaendelea kumiminika. In Jesus name. Kwa hivyo Mungu awabariki. Nataka tusimame kwa miguu yetu, tuabudu wimbo moja, kisha tuingie katika hafla ya kusindikiza
Simu yangu naichukua kabisa.
shujaa wa Mungu, mighty man of God. Amen.